Hello, what's up Malawi? Mambo vipi? This is your boy Eugene Madede, aka Mburundi. As you can see me. Ukiona hivi ujue kuna jambo, sio? Na hii hapa ni Sguru Media, media pekee ambayo inakupa updates za kweli. Msanii wako kafanya nini, star wako unampenda kafanya nini. Na leo mimi sipo peke yangu. Nipo na mgeni wetu rasmi ambaye ni superstar, ambaye anafanya vizuri sana kwenye game ya muziki hapa kwetu Dzaleka. Au sio? So unajua nini? Ili wa kwanza kupata updates zetu, nenda YouTube. Kazi ni ndogo sana yani. Like, subscribe and share, au sio? Niseme mwongeaji sana, au sio? No, leo nipo na wanangu ambao wamekuja wamenitembelea hapa. Natakiwa nipige nao story, au sio? Yo, mambo vipi bro?
Fresh.
Inakuwaje?
Ile ile.
Mambo yanaenda?
Fresh.
Vipi harakati?
Safi sana tu.
Au sio? Naona upo na watoto wazuri. Kulikoni mwanatu?
Kama kawaida yangu mimi napenda vitu vizuri.
Okay, napenda vitu vizuri.
Mtu anapenda vitu vizuri.
Sio labda ulitambulishe shemeji ni nani hapa?
Sasa wewe wote mashemeji zako, lakini huyu anaitwa Christine aka Monica Modo, huyu pia anaitwa Epi.
Oh. Okay.
So huyu brand kubwa, huyu pia brand kubwa, amechukua tuzo nyingi za Malawi. Kwa hiyo kinyana nimekaa hapa ni mabrand tu.
Kwa hiyo hapa naona umekaa na mabrandi.
Yeah, nimekaa kwanza kwa na my wife brand aka Sauzia. Huyu si huyu hajatoka kwenye nchi zingine katoka.
Kwa hiyo huyu ni msauzi au sio?
Huyu kazaliwa huko, sio eti katoka huko, kazaliwa huko.
Okay, sio mbaya au sio? Ya unapendeza mwanetu. Naona siku hizi mambo si mabaya mwanetu.
Kama kawaida na una.
Vipi vipi, tupe siri ya mafanikio.
Sio mafanikio kwanza, Handsome Boy ni sio mafanikio. Unajua kwa Handsome Boy tunapata hata madili za hela.
Kwa hiyo Handsome Boy ndio siri ya mafanikio.
Handsome Boy sio mafanikio, pia na bidii yangu na kutafuta hela sana.
Okay, kwa hiyo unatafuta hela sana au sio? So wewe vipi bro, Zuma Boy, kuachana na muziki ni biashara gani ipi ambayo unaifanyaga ambayo inakupatiaga hela? Kwa sababu tunaona mambo si mabaya mwanetu.
Biashara, unajua ukitaja biashara mtu anguchua na capacity fulani. Yaani biashara ni siri ya mtu, uweze kujua kama mimi nafanya nini au naomba omba watu barabarani. Kwa hiyo mimi kiufupi mimi napata hela, ila biashara yangu mwenyewe ndo naijua.
So kwa hiyo uko private sana. Business yako ambayo unaifanya iko yani iko kitofauti sana, yani iko private au sio?
Private sana.
So Zuma Boy, hapa nyuma nyuma hapa kuna skendo ambazo zimehiti mtaani. Inasemekana ya kwamba jamaa unabaki unaambia watu watafute hela huku hela zenyewe hauna. Eti hizo hela kuna mtu ambaye labda yale unapitia kwa mgongo wake. Vipi hizo story zina ukweli ndani yake?
Unajua mfano tu tawapa mfano moja. Mimi nikisema wewe hauna hela na kwenye mfuko wako una 500. Nikisema hauna hela, hauna 500 na kwenye mfuko wako wewe unayo 500. Hivi inaumiza hiyo kauli yangu?
No, hapana, haiumizi.
Kwa hiyo watu wakisema mimi sina hela na mimi na hela. Kwa hiyo hainiumizi hiyo kauli zao. Wakisema unapitia kwenye upepo wa mtu fulani ndio na no. Hii hainiumizi maana mimi najua mimi na hela. Maana kumiliki watu kama ni hela. Mafuta ya kujipakaa huyu ni hela, mafuta ya kujipakaa huyu ni hela. Kumtoa umemfikisha hapa ni hela. So hainiumize.
No, unajua nini? Kuwa na hela au sio? Na kuwa na mademu wazuri ni vitu viwili tofauti au sio? So hapa tunaongelea hela, tuongelee watoto wazuri ambao upo nao.
Mademu wanataka hela. Kwanza mademu wanataka hela. Kama una hela huwezi kuwa na demu mzuri. So kama mademu wazuri ni hela.
Okay. So kwa hiyo watu ambao wanasema ya kwamba Kenzo Boy Jango au sio ndio manager wako, wanakosea ama?
We. Wananidharau, sio tu kunikosea, wananidharau.
No, ndio skendo ambazo zipo mjini ya kwamba Kenzo ndio manager wako.
Hamna, Kenzo ni mwanangu tu, mwanangu tu. Tunablessiana mazingira yetu ambayo mimi najua naye, sio eti manager wangu ananipaga hela, no. Hakuna hela ya bure ambayo nisha kumpa wala ameshanipa mimi.
Okay. So guys, nyie ambao mnafikiria kwamba Kenzo Boy ndio manager wa Zuma Boy, mnakuwa mnajichanganya na mnakosea, au sio? Jamaa nakwambia ni ushikaji tu. So Zuma Boy, unajua hapa nyuma unafanya vizuri sana, unafanya video za gharama ambazo za quality nzuri. So na unasema sijui business zako ambazo unafanya ziko private. So labda kwa wiki unaweza ukaingiza milioni ngapi ama shilingi ngapi au kwa changapi?
Kwa wiki maana mimi kwa sasa hivi biashara yangu ilipungua kidogo, kwa wiki naingiza milioni 10.
So guys, I hope mnamsikia Zuma Boy mwenyewe anaongea, au sio? So yeye kwa wiki anaingiza milioni 10 na hapo ni kwamba biashara yake imepungua kidogo. So which means tutarajie labda makubwa, au sio? So hapa nyuma nyuma tuliona mwanetu ulikuwa unatoka mara ma house nini? Yaani unaenda, yani unatoka unatoa wanao nini, mnaenda kula bata nini. So kulikuwa ni mwanetu huko ulikuwa unaenda fanya, ulikuwa unaenda kikazi au ulikuwa una enjoy tu?
Wapi? Huu Malawi au nje ya nje?
No, tuliona unaenda Tanzania nini, sijui wao na huko kama wale wale ambao wanaendaga wanabakilia picha.
Amna we ndio wakilie picha. Mimi nimekaa huko zaidi ya miaka 3 nipige picha tu. No, sema huko kuna dili zangu nyingi sana. Dili nyingi ambazo nafanya sifanyie Malawi. Huko Malawi nakuja tu kurelax, kusalimia wazazi. Maana ukifuatilia hata huko Malawi hakuna hata sehemu utaona nyumba yangu. Ila Tanzania ina manyumba kibao huko. So huko nakuja tu kusalimia wazazi na kuondoka.
Okay, so guys, as you can see, kama unavyomsikia Zuma Boy. Zuma Boy anaongea kwamba yani deal zake Malawi akikuja hapa anakuja kusalimia familia, au sio? Deal zake, sijui nyumba zake zipo Tanzania, au sio? So tunarudia hapo hapo mwanetu. Hivyo una nyumba ngapi huko Tanzania?
Na nyumba mbili.
Una nyumba mbili. Wakati inasemekana ya kwamba hapa Malawi unaishi kwa nyumba ya kupanga, alafu unasema Tanzania una nyumba mbili.
Yeah.
Hii imekaje?
Of course mimi napenda kuishi sana kwenye nyumba za kupanga. Maana mimi siwezi karibu hela yangu kujenga nyumba. Babangu amejenga, mamangu ajenge. Kwa na mimi nijenge, hatuna kazi nyingine ya kufanya.
No, so hizo hela ni za baba, so hizo hela ni za babako, hizo hela ni za mamako. So tunakuongelea wewe
Nimeamua kutafuta njia nyingine kwa challenge babangu na mamangu. Wao wamejenga, nimeamua kununua magari tu, kuwa na hela tu. Mambo ya kujenga mimi napenda kulipa.
hapo hapo kwenye magari. Unasikia? Mwanetu hapa umetrend sijui na unapost unaambia watu tafuta hela nini huko kuna gari fulani hivi.
Yeah.
Alafu washikaji wanakuwa sio okay, hizo magari.
Sio gari, magari.
Wajamaa wanatuambia kwamba hizo magari ni gari ambazo yani ya bei sana, ni ya milioni 4. Vipi, kuna ukweli wote?
Hata ikiwa 200,000 ni hela nyingi kwa watu ambao wana hiyo hela. Hata wakisema gari yako ni 50,000, ya 500 ni nyingi kwa watu ambao wana hela. Kwa hiyo mimi bei yote ataipa gari zangu ana shida.
Okay, labda uniambie gari yako ya bei, uko unasema una magari. So gari yako ya bei ni ya milioni ngapi?
Kwanza na Honda Freed mbili, nilikuwa na Honda Freed ya white, kwa sasa hivi ni ya blue. Kwa hiyo na two Hondas Freed.
Okay, labda zote hizo Honda Freed zote mbili zina cost milioni ngapi?
Zote. Watu si wana Google. Watu wa Google sio ya kusema watu waingie Google, wa Google Honda Freed.
Okay, so hizo Honda Freed zako umezinunua brand new ama bado ulitumikisha ni used ambazo zishatumikishwa?
Mmoja hautasema used tena babu. Kila kitu ni used kwenye Afrika, lakini tunasema IT.
No, wengine wanatumia yani IT zile ambazo wenyewe wanachomolea.
Mimi ni IT, zote ni ma IT. Zote mbili IT, IT. IT alafu Google search.
So guys, as mnamsikia Zuma Boy anakuambia ana Honda Freed mbili na zote ni IT, au sio? Ikiashiria kwamba ni mpya.
Yeah.
Au sio? Labda turudi kwenye game, au sio?
Yeah.
So Zuma Boy hapa nyuma nyuma, sijui jamaa umezimika ghafla, kwa sababu hapa nyuma nyuma ulikuwa na upepo, miaka ya nyuma hapo ulikuwa na upepo sana. Ulikuwa unapeleka yani game ya Dzaleka yani ulikuwa nayo kwenye mkono wako. Lakini ghafla mwanetu kazimika. So ulipozimika vile ilikuwa ni kuishiwa kwa hela au management imekususa ama imekuwaje?
Hapo hapo. Hapo kwenye kuzimika. Nani aliwaka kipindi nilizimika?
Sasa watu tumeona, watu wameona.
Maana kuzimika na maana kuna msanii aliwaka ambao mimi nikaona kama Zuma amezimika, huyo amewaka. Sasa nani aliwaka kipindi nilizimika mimi?
No, mimi ninaongelea ni Zuma Boy, au sio? Umepotea kwenye game.
Wewe mimi nikwambia kama umepotea.
Nikiongelea kuzimika, which means umepotea kwenye game.
Hamna, sijapotea wala nini. Yaani mpaka kunitafuta maana bado nipo tu. Kupotea labda kuna msanii aliwaka, mimi ndio nimepotea. Kwa hiyo bado nipo, yani kama bado nipo, mimi sijapotea. Ngoma zinatoka hapa hivi na lango inatoka hapa na iPhone bado ipo TikTok na challenge kibao. Na mimi nani mwingine ana ngoma kama zangu.
No, siwezi nikajua kuzi. Watu hapo wengi ambao wanafanya vizuri, au sio, kwenye game ya Dzaleka. So mimi ninavyoongelea Zuma Boy na kuongelea ni wewe. Kozi nakumbuka hapa miaka ya nyuma jamaa ulikuwa unatoa hit ambazo zilikuwa zina hit sana, au sio? Kama Wadoe, sijui nini, ameiba tena, sijui nini, ni ngoma mengi ambazo zimefanya vizuri. Lakini ghafla mwanae tukazimika, that's why naongelea umezimika ghafla.
Okay. Sema nilikuwa nipo kimya, sio kuzimika. Nilikuwa nipo kimya. Kwa hiyo na kimya yangu nilikuwa nimesafiri TZ, nilikuwa Tanzania nimekaa almost mwaka. Kwa hiyo nilikuwa sifanye kazi, nilikuwa nimeacha mwaka mzima sifanye kazi. So na nimerudi nimeanza kazi zangu. Pia kumbuka tunatoa nyimbo na kwa wakati. Kama unaongelea Mawadoe, kuna Zuma Boy Leader, kuna ngoma kuna Monica, kuna nyimbo kibao mahits huko. Tunatoa kwenye wakati. Na ujue mimi ndo msanii pekee ambao nani, sehemu unapoishi mimi najulikana mpaka na wazee, hata mtoto akija leo Mzaleka mimi ananijua. So kila hatua, kila mwezi kuna watu wanaenda Ulaya, mashabiki zangu wanapungua. Wewe unakumbuka pia. Kuna mashabiki wanapungua huko ambao wanaita upepo hiyo vibe vibe. Kwa kuna wengine ambao wanakuja ambao wamefika jana, ukimuuliza kuhusu Wadoe haelewi chochote. Unasikia? Na wewe ambao unaelewa Wadoe yupo Marekani kwa sasa hivi. Kwa hiyo kwa sasa hivi kuna kila wakati tunajitahidi kutafuta upepo ambao wamekuja wapi.
Ndio maana tunajiri kujiupdate kwenye ngoma mapya nini nini nini, tunaondoka nayo. Ndio maana unaona nilikuwa kimya, na kwa sasa hivi naanza tena ngoma mpya na Langwe.
So guys, kama mnavyomsikia Zuma Boy, yani yeye ni msanii wa pekee ambaye hapa Dzaleka ambaye ana mashabiki yani kona zote. Ukiuliza hata mtoto Zuma Boy anamuelewa, au sio? So turudie hapo hapo cause kwenye mitandao ya kijamii pia inasemekana kwamba yani wewe ni msanii ambaye una upepo fulani kwenye watoto. So lakini watu wazima hawakubali kazi zako. So ili pia unaliongeleaje?
Sio watu wakuwa wakubali kazi yangu. Unajua mtoto ni mtu ambaye anaonyesha hisia moja kwa moja. Yaani unajua mtoto akikukubali hata upite kule atakuita Zuma Boy, kwa atakuonyesha hiyo hisia zake kwako. Lakini wakubwa wananipenda, sio hawanipendi. Ile ukisema huyo dogo nimeanza mtatoa Zuma Boy nakupenda, na hiyo anaona kama vile blandi zinadondoka. Kwa hiyo wote wananikubali, sio kama kwa wananikubali. Kwanza wakubwa wananikubali, ambao wanafuatilia TikTok si wakubwa.
Of course.
Kwa hizo viewers zote napiga pale mamilioni ngapi, milioni ngapi, si wakubwa wanafuatilia, hao watoto wako na masimu. Kwa hiyo ni wakubwa wananifuatilia, wadogo ndio wanaonyesha hisia direct. Sasa ndio hivyo yani.
Okay, so guys, nyie ambao mlikuwa mnafikiria kwamba Zuma Boy ni msanii wa watoto, mpo wrong. Anakuambia anapiga TikTok, anapiga mamilioni wakati hakuna mtoto ambaye yupo na simu, which means ni watu wakubwa ambao ni wazima ambao wana appreciate kazi yake. So Zuma Boy, sisi kama mashabiki zako ama mashabiki zako expect nini kwenye huu mwaka? Kwa sababu hapa tunaenda kumaliza mwaka ya.
Kwenye huu mwaka, yani sio kwenye huu mwaka, kuanzia mwaka huu mpaka gisi nitatoka kwenye hizo Dzaleka, hakutakuwa tena msanii nitampatia na hewa kidogo ya kujulikana.
Oh, una mpango wote wa kutoka Dzaleka?
Mimi natokaka na hapa simekwambia nimekuja kusalimia tu. Yaani nimesema na mpango wa kusafiri na mimi Ulaya, kwani mimi nikuja kuishi Dzaleka miaka yote. Kuna waahidi wasanii wote wa humu. Kwa sasa hivi mpaka gisi nitatoka Malawi naondoka, hakutakuwa msanii mwenyewe atafanya vitu vikali kama mimi.
Okay.
Maana
So guys, mnamsikia Zuma Boy na kwamba kuanzia saa hizi mpaka atakavyotoka Dzaleka hakuna msanii ambaye atamwachia upepo, hakuna msanii ambaye atafanya iti kale kushinda yake, au sio? Labda tuambie saa hizi mpango wako ni vipi? Kwa siku hizi tunasikia yani video, yani inatokea unajiset kwa aina fulani hivi tutoe video. So wewe tu expect video za aina gani? Au na utakimbilia zile video ambazo ni za ku village ili uogope gharama?
hamna. Unajua ndio maana mimi sijaachia video yoyote. Nilikuwa nasoma upepo wa madogo zangu, walikuwa wanachachia mavideo hapa hivi. Kwa hiyo nilikuwa naona wanaishia wapi, mimi nianzie wapi. So kwa sasa hivi tunaita mavideo ya ma village yetu, mna magoro, mnaogopa gharama. Video yangu kwanza inakuja hapa hivi, kwanza nawapa za ndani kabisa, ndani kabisa. Budget ya kula tu ni 1,500,000. Kula tu watu location ile 1,500,000. Tukirudisha ni mavideo ya wasanii wengine 5 6 na album na launch anaongezea juu. Lakini mimi budget ya watu kula tu location 1,500,000. Kwa video itakuwa bei gani?
Sijui, labda ni makubaliano yako wewe na kameramani wako ambaye atakushoot.
Ndio hivyo. Sasa hao ndo hao wanapigaga kelele. Ndio maana mimi nimejiset siachia video yote. Nimeacha tu ma challenge zangu zote za moto. Unasikia? So kwa sababu najua na nitakachokileta hapa hivi ni ambayo hakijawahi kuwa, na ndio maana sitawachia upepo msanii wowote. Hizi maalbum zote nasikia ma EP zote nakuja kuziua. Na challenge ya ngoma moja tu. Naziua zote.
Hazi, mnamsikia Zuma Boy Platoon anakuambia na kwamba yeye video yake, au sio, video ambayo anaipanga kuiachia hivi karibuni, yani budget ya msosi, yani chakula tu inachukua 1.5 million, au sio? Ni hela ambayo anakuambia ni video tano za wasanii wenzake. So hatujui, tusubiri, au sio? So hiyo video unatarajia kuiachia lini?
Hiyo video bana nitaanza shoot hapa Sunday hapa. Sunday ndio tunashoot hiyo video. So najua tukimaliza kushoot ndio tutajua tunaachia lini. Lakini location tunaingia Sunday.
Mashabiki wa Zuma Boy, au sio, mwexpect kwamba very soon tu hapa Sunday msanii wenu anaingia location, anaenda kuachia, yani anaenda kushoot ngoma yake mpya ambayo ni ya mamilioni, au sio? Bajeti yake ni mamilioni, au sio? Tusieni mbali. So tunaona amekuja na watoto wazuri, au sio? So sijui kama hao hapa ndio watakuwa kwenye video kwenye ngoma yako ama
Hamna, unajua hawa ni mabrandi kubwa. Unasikia hawa ni mabrandi kubwa.
so kwa hiyo kwa kuwa ni mabrandi kubwa unaogopa hauna hela kuwalipa, au sio?
Sio ila kuwalipa. Wao hawapo kwenye hizo level kwenye mavideo. Hao wako na masafari zao. Kwanza wana safari na South Africa hapa hivi.
Okay.
So Hadi muda wa kufika kwenye video atakuwepo. Huyu naye amefika leo, leo ndo amefika Malawi leo. So hapo wako na
Okay, labda usiongee sana. Usiongee sana, labda tumuulize dada unafanyaga nini? Yaani kwa sababu wametuambia wewe ni brand kubwa, lakini pia umefika hapa Dzaleka leo, so labda unafanyaga kazi gani? Unajihusishaga na nini?
I'm a business girl.
Okay. So ni kizungu kile alichokiongea. Kwa nyie ambao mnaongea hamjui Kiingereza au sio, hapa mna kipengele. Kwa sababu inaonekana kwamba udemu yani Kiswahili hakielewi. Au sio? Labda wewe mwingine ambao umetuambia ni Msauzi. Na wewe unajihusishaga na nini?
Sorry, can you repeat the question again in a language I can understand?
Au sio? Mnawasikia? Kwa hiyo yani jamaa hapa sio mikwala tu. Yani amewaletea watu ambao hawajui yani hawajui Kiswahili au sio, ni Kiingereza tu.
Kiswahili.
Like, what's you doing for a living?
Okay, as in for now, here in the camp or where I'm from?
Actually here in the camp.
Here in the camp, I'm a freelancer at HRS.
Wow, that's great. What about you?
I'm selling the clothes from Tanzania.
Wow, that's good. As mnamsikia au sio? Huyu hapa anakuambia yeye anauza nguo au sio Tanzania. So hapa amekuja, sijui kama amekuja kumsalimia Zuma Boy, I don't know. Lakini pia huyu hapa ni influencer au sio? Ni mtu mkubwa au sio? So hao wote sasa Zuma Boy ameongea, wote wana brand zao. So Zuma Boy, turudie hapa au sio? Umetuambia huyu hapa ni wife au sio? Inasemekana kwamba wewe mwenyewe Kiingereza mwanetu kinakutupaga kiaina fulani. So sijui kama huu mtoto mzuri umempataga vipi.
Mimi mwenyewe Kiingereza napita nacho, sema umeweka interview tu kwa Kiswahili. Mimi mwenyewe Kiingereza nipo vizuri baba.
So kwa hiyo Kiingereza unakielewa sana.
Nakielewa sana.
Labda ongee, yani ambia mashabiki zako neno moja ama mbili kwa Kiingereza.
Hey, how are you? My name is AKA Zuma Boy Plan B. Simeishia wiki hiyo.
So guys, mnavyomsikia Zuma Boy. Zuma Boy kumbe mwenyewe ni mbaya sana kwa Kiingereza, ni vile kozi ni kwa nini tumesema mashabiki zako wanadai kwamba Kiingereza kinakutupa sana? Kwa sababu hawajawahi kusikia hata nyimbo yako moja, yaani ambayo ina hata verse moja ya Kiingereza. That's why inawapatia wakati mgumu, wanasema labda msanii wetu labda Kiingereza.
Siwezi kaimba Kiingereza maana majority kwanza sisi ni mimi ni Mkongomani. Kwetu nchi yetu hatuongea Kiingereza. Kwa siwezi kawaletea lugha ambao hawaelewi ndugu zangu. Mimi naita lugha ambao itakuwa rahisi kunielewa na mimi kuwaelewa. Hata ingawa kwenye show mpaka uimbe nyimbo kwa Kiingereza wajibie ni vigumu sana. Kwa hiyo Kiswahili kidogo inaenda popote pale, kama vile passport iko inapita chap.
Okay. So my guys, au sio? Tulikuwa na Zuma Boy kama unavyomsikia mwenyewe. Ameongea vingi, ni kwamba this year yani ana hit kali, ana ngoma kali ambazo anaenda kuziachia. So wewe kama ni mshabiki wa Zuma Boy, mtu ambaye unamkubali Zuma Boy, kama mkao kula, au sio? Kwa sababu ni msanii wenu ambaye hajawahi kuwaangusha, so and I promise you hatawaangusha. So labda waambie mashabiki zako neno moja ama mbili, watu wote ambao wanakusikiliza na wakuona.
Wa mashabiki zangu, mimi ndio AKA Zuma Boy Plan B, msanii mwenye hit zaidi ya 70 na hit song kibao na zingine hit song zinakuja. Kwa hiyo nikiwaambia hit song mnaelewa na maanisha nini. So muendelee kusupport ngoma zangu, muendelee kunifuatilia TikTok, muendelee kunifuatilia kwenye channel zangu zote. Ngoma kali inakuja. Kwanza hapa tunaanza na Langwe, tuko kwenye channel na Langwe, kuna iPhone inakuja hapa hivi, kwa ngoma zote zinakuja. Mimi na love na muendelee kunisupport.
Alright, tulikuwa na Zuma Boy aka Plan B, au sio? Mtu ambaye ana maplani yani, mtu ambaye ana mipango sana, au sio? Huyu ni jamaa ambaye anafanya vizuri sana, ambaye anataendelea kufanya vizuri kwa sababu ni msanii ambaye anajielewa na amekwambia kwamba ana mishe zake Tanzania nini, ana manyumba zake, ana business zake. Kwa hiyo ni jamaa ambaye yuko na hela, au sio? Lakini pia ni msanii ambaye anajitegemea mwenyewe, hana management, lakini anafanya vizuri. So endelea kumsupport. Ulikuwa nami Eugene Madede na hii hapa ni Sguru Media, au sio? As you can see, media pekee ambayo inakupa updates za kweli, au sio? Msanii wako kafanya nini, star wako unayempenda kafanya nini. So yani ni kitu kidogo tu, yani ili wa kwanza kuwa unapata updates zetu, au sio? Zile exclusive interview, au sio? Nenda YouTube, like, subscribe and share, au sio? Lakini pia twende kwenye comment section, au sio? Ungetaka nani ndiye awe next superstar, yani star wako ambaye tufanye naye interview? Andika tu pale chini kwenye comment, andika jina msanii ambaye wote unayempenda. Thank you so much, until we meet again.